Mimi nilikuwa nina ombi. Mimi na wewe tuishi chumba hiko. Tukae chumba kimoja. Alafu kodi yako wewe hapo ili ya kulipia chumba chako tunakuwa tuna bajeti kwenye kula. Alafu kodi yangu mimi ndio nitakuwa nalipia chumba, yani ilangu mimi. Yaani kiufupi tuwe wapenzi mimi na wewe. Tushare chumba hiko kimoja. Pika pakua mimi na wewe. Au unaonaje swala hilo?
Umemaliza kuongea?
Eh, bado nasubiri jibu lako wewe.
Yaani umefikiria nini mpaka yani mimi nije kuishi na wewe wakati sio wapenzi?
Yaani nilichokifikiria mimi nimetokea tu kukupenda. Ndio maana lazima niongee hivyo.
Imetokea kunipenda.
Eh.
Umenipenda mimi?
Eh, nimekupenda.
Ah, mimi sijakupenda, inakuwaje sasa?
Kwa hiyo mimi kiufupi sijakuvutia, si ndio?
Ndio maana yake.
Sasa nitakosaje kukuvutia wakati mimi piskali? Ona nimesuka nywele za bei. Na kucha zangu nimepaka rangi. Na pua kama ya Msomali. Eh, kasoro sijavaa tu kipini na eleni. Sasa nisikuvutie kweli? Ewe kaka jamani. Hivi hutaki jamani kuwa na mwanamke kama mimi? Yaani mimi ukinipeleka kwenu unaambiwa nimepeleka Mpemba au Muhindi kwa jinsi nilivyo mimi.
Ah,
Yaani nilivyo yani Zuchu mara 10 yake yani. Jinsi nilivyo.
au si? Yaani wewe ni mzuri, unajua mzuri? Yaani kama ulivyoongea yani ndio ulivyo. Lakini kitu hiki tabia.
Ha? Kustabia? Ondoa shaka. Sasa hivi naingia ndani, nachukua daftari na peni naorodhesha pale tabia zangu zote kuanzia moja mpaka mwisho yani. Yaani mimi na tabia hivi nzuri, tabia zangu nzuri. Nasifika mimi kwa tabia nzuri kwa wasichana wa sasa hivi.
Au si?
Eh, nimelelewa malezi mazuri. Kwa hiyo lazima tu utanipenda. Nikikuandikia hizo tabia zangu, natumaini utanipenda bila shaka.
Au si? Kudadade. Kaandike basi.
Kwa nikishaandika.
Kaniletee.
Wewe ndio unaondoka?
Ah, ndo nabaki.
Mama, hehe. Mama huyo. Mama huyo. Mama huyo. Malaika, nimekusikia mama, una sifa kede wa kede. Niko pale nasikizia tu mjamaa aondoke nije nikupe vidonge vyako, lakini kama shida ni mwanaume, mimi si mwanamume, niko ndani hapo, naweza nikauwapanya vizuri.
Umemaliza?
Sijamaliza bado nakupatia ukweli ulioko wazi. Mwenye nyumba, mimi ni mwanaume. Kama una shida ya mwanaume mama, usio na shida, mimi naweza nikawa mumeo.
Hivyo mwenye nyumba kichefuchefu usiojielewa, mkubwa kishetu unoge bila sukari. Kwa wewe unakaa vichochoroni unawasikiliza watu wakiwa wanaongea, yani kiufupi wewe memory card, yani unarekodi matukio yote, kumaliza hapo unaenda kumwambia mwenyewe, si ndio? Wewe nakuhusu nini mimi kuongea na yule kijana? Ulikuwa unamtaka wewe? Eh? Ulikuwa unamtaka wewe?
Mama, hayo matusi sasa.
Sio matusi. Haiwezekani wewe unikalemi kichochoroni unisikilize mimi mambo yangu mimi unaifuatilia. Ina maana mimi hata nikienda chooni unanisikilizia, si ndio?
Nikwambie kitu kimoja.
Ehe.
Mimi ni mwenye nyumba. Halafu shida ya yule naweza nikaifix mimi.
Kwa hiyo unaweza kufosi maji kupanda mlima.
Bako.
Kumbe
Nipe nafasi.
sikutaki. Nimempenda yule Rastamani nikikaa naye na mcheza cheza rasta. Sasa mimi nikae na wewe ndani nacheza nini zaidi za ndevu zako zimejazana kama mahindi ambayo hayana mbolea. Wewe nini? Fanya kofia kama ganda la chungwa lioisha utamu. Kufuatilia fuatilia maisha ya watu. Tu maisha yako mwenyewe yanakushinda, muangalie kwanza.
Lakini mama, labda mnisikia vibaya. Nia yangu sio kama mnavyofikiria au kama mnavyosema. Nia yangu kubwa ni kwamba wewe huna mume, mimi sina mke. Unibarikie mwenye nyumba. Ila shida leo kwa nataka yule kwamba uje ukae na yeye sijui nini na nini, ni fix mimi ili hata kwenye taarifa ya habari
Hivi subiri.
unikantangaze.
Memory yako iko full au ina virus?
Yaani iko vile vile kwate.
Ah, kumbuka nyuma nilikwambia vipi? Nimekwambia hivi, wewe sikutaki kwa sababu hauna rasta. Nimempenda yule kwa sababu ana rasta mani, sawa? Kwa hiyo nitafute mwanamke mwingine, sio mimi. Mimi napendaga marasta, sipendi nyie wala nyama. Nikikaa na yule bajeti inapungua.
Lakini mimi mwenye nyumba huyo.
Kama mwenye nyumba nikupe nini?
Nipe ninachotaka.
Chumba chako hiki hapo unakitaka, maana mwenye nyumba fursa yako kuchukua ni kile chumba. Kachukua kile chumba chako.
Hivi mama, umepata wapi ujasiri wa kunijibu jibu ovyo ovyo wakati mimi nakwambia shida ya yule naweza nikaifix mimi? Naweza ni
Nishakwambia mimi sikutaki. Mbona fosi sukari utie chumvi? Eh?
Mimi naforce kwamba nipate nafasi.
Sikutaki sasa. Haya.
Lakini kwa taarifa nilizosikia au nilizosadiki kwa masikio yangu mawili, hata yule hakutaki.
Yanakuhusu? Yanakuhusu au mbea mwanaume mzima useme kawalo kusia mambo ya watu. Yeah.
Mwenye nyumba unamfanyia haya? Hii kweli laana ya MPANGAJI.
Hebu share, mpe kampani. Eh bwana, subscribe Kapipi Comedy. Eh bwana, naye kidogo ananyanyuka. Usisahau basi kulike kwa raha zako.
Kapipi Brands. Asante na kesho wepo.